Tabia ya kuchukua kisicho chake bila ya ruhusa au bila ya mwenyewe kumwona. Nukta. Fungua semi. Je, mshanga, je, mkato, mwanadamu atamwibia Mungu? Kiulizo. Lakini ninyi mnaniibia mimi. Nukta. Lakini ninyi mwasema mkato, tumekuibia kwa namna gani? Kiulizo. Katika zaka kwenye mabano fungu la 10 na sadaka kwenye mabano dhabihu. Nukta. Funga semi.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Kabla tujaendelea, narudi pale pale, kwa sababu wasije wakasema hii kitu kimeandikwa ni kitu gani.
Amina.
Lusu Edward mwalimu anayeandika Kiswahili, geography, nini ni nini? Ni Kiswahili au ni Kilugha? Lusu inamaanisha mwizi sugu.
Amina.
Tena sio yule mwizi anayeibia watu, mwizi anayemwibia Mungu. Unaweza kuwa lusu tapeli kwa Mungu, mlaghai wa maneno ya wizi kwa Mungu,
Amina.
mwenye ahadi feki kwa Mungu, huyu anaitwa lusu.
Amina.
Msomaji, tuendelee.
Lusu zaka. Mtu anapoitwa lusu zaka mkato ni mtu hatari, kwani ni mwizi wa Mungu. Nukta. Maana yake anamwibia Mungu bila aibu. Nukta mkato. Je, mshangao, mwanadamu atamwibia Mungu? Kiulizo. Watu walikuwa wanamwibia Mungu kwa kushindwa kuleta zaka zao kwenye mabano sehemu ya 10 ya mapato yao. Nukta. Katika sheria ya Musa watu walitakiwa kutoa zaka mkato. Mungu aliwalaani watu wale walioshindwa kutoa zaka. Nukta mkato. Na wale ambao kwa uchoyo tu hawakutaka kutoa mkato, na kuwabariki wale walioitegemeza kazi yake. Nukta. Waamini wa Agano Jipya wanatakiwa kutoa ili kuitegemeza kazi ya Bwana nyumbani na katika shamba la umisheni. Nukta. Mwizi anaitwa lusu zaka mkato, ni mwizi sugu, anamwibia Bwana Yesu Kristo. Nukta. Amen.
Lusu saka, mwizi wa zaka, mwizi wa zaka.
Amina.
Wewe ni mwizi wa zaka sugu, ndio maana Mungu anakuita lusu.
Amina.
Umeona kila kitu ufanyacho hakina mwelekeo. Umemwahidi Mungu mambo mengi hautekelezi. Mungu nikupa shamba hili nitakufanyia hivi, Mungu nitafanya hiki, Mungu nitafanya. Unaona kama mjomba wako, kama shangazi yako.
Amina.
Sasa hivi unasema Mungu anibariki kwa sababu kilichotoka mdomoni mwako hakukitekeleza.
Amina.
Ulichopanda ndio chenyewe utakachovuna.
Kabisa baba mzee wa Yesu.
Mungu sio wa kulaghai. Mungu sio wa mbola, sio wa kuchezea. Mungu yuko mkopo, unachukua hela benki na ile hela unaifanya wakfu, unaweza kuitumia kwenye biashara yako.
Amina.
Unajua sema itapukutika, ile hela zote zitapukutika,